Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba muswada wa sheria ya kulinda watoa taarifa za uhalifu na mashahidi wa mwaka 2015, yaani The Whistleblower and Witness Protection Act of 2015, pamoja na marekebisho yake sasa usomwe kwa mara ya pili. Mheshimiwa Spika, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Kamati ya Bunge ya Katiba, Sheria na Utawala chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Jason Samson Rweikiza, mbunge wa Bukoba Vijijini, na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Gosbert Blandes, mbunge wa Karagwe, kwa kujadili kwa kina mswada huu na kutoa ushauri. Aidha, katika kipindi cha majadiliano, kamati ilitoa michango ambayo imesaidia sana kuboresha maudhui ya mswada huu. Mheshimiwa Spika, lengo la mswada huu ni kuweka utaratibu wa kisheria wa kulinda watoa taarifa za uhalifu na mashahidi. Lengo hili litatekelezwa kwa kuimarisha mifumo iliyopo ya upatikanaji wa taarifa za uhalifu, kwa kutoa ulinzi, motisha na fidia kwa watoa taarifa na mashahidi pale itakapohitajika. Sambamba na hilo, mswada unapendekeza utaratibu utakaozuia vitendo vya kulipiza kisasi kwa watoa taarifa za uhalifu, ukiukwaji wa maadili, ubadhirifu, matumizi mabaya ya madaraka na vitendo vingine vinavyotajwa na mswada huu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo haya, naomba sasa kuwasilisha maudhui ya mswada huu uliogawanyika katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza yenye jumla ya ibara tatu inahusu jina, matumizi ya sheria inayopendekezwa na tafsiri ya misamiati iliyotumika. Mheshimiwa Spika, sehemu ya pili ya mswada inapendekeza masharti yanayoweka utaratibu wa kutoa taarifa zilizokusudiwa na sheria inayopendekezwa. Ibara ya 4 inataja vitendo hivyo ambavyo vinaweza kutolewa taarifa kwenye mamlaka husika kuwa ni vile vinavyohusu makosa ya jinai au uvunjifu wa sheria, vitendo vinavyoathiri afya au usalama wa mtu binafsi au jamii kwa ujumla, ubadhirifu wa mali ya umma, matumizi mabaya ya madaraka na uharibifu wa mazingira. Ibara ya 5 inaainisha njia zinazoweza kutumika kutoa taarifa za vitendo vilivyotajwa. Njia hizo ni za maandishi, lugha ya alama au kwa mdomo. Mheshimiwa Spika, ibara ya 6 inaainisha taarifa ambazo hazitapaswa kutolewa wakati wa uchunguzi. Taarifa hizo ni pamoja na zile ambazo zinaweza kuathiri uhuru na umoja wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, usalama, amani na utulivu wa taifa au zinazohusu vikao vya baraza la mawaziri. Ibara ya 7 inaweka utaratibu mahususi wa kupokea taarifa zinazotolewa kwa mdomo, lugha ya alama au zinazotolewa na watu wenye hali nyingine inayohitaji uangalifu zaidi katika kuweka kumbukumbu. Ibara ya 8 inaainisha utaratibu unaotakiwa kufuatwa baada ya taarifa kupokelewa na mamlaka husika, ikiwa ni pamoja na wajibu muhimu wa kutunza usiri na utambulisho wa mtoa taarifa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 3 ya muswada inahusu ulinzi wa watoa taarifa za uhalifu na mashahidi. Ibara za 9 hadi 12 zinaainisha mazingira ambayo mtoa taarifa atastahili ulinzi. Ulinzi utatolewa pale ambapo mtoa taarifa ameitoa taarifa hiyo kwa nia njema na akiamini kuwa ni ya kweli, awe katika hofu ya usalama wake au wa watu walio karibu naye, au yumo katika hatari ya kusimamishwa au kufukuzwa kazi au kufanyiwa vitendo vingine vya unyanyasaji kutokana na taarifa aliyoitoa, au anabaguliwa au kunyanyaswa na mwajiri wake au watumishi wenzake kazini, au mali na maisha yake au ya mtu aliye karibu naye yapo hatarini. Kwa nia ya kutoa ulinzi huo, mtoa taarifa anaweza kuhamishwa kwenda kwenye ajira au makazi mapya endapo itahitajika. Ibara ya 13 inaweka utaratibu wa kutoa motisha au fidia kwa watoa taarifa na mashahidi pale itakapoonekana inafaa. Mheshimiwa Spika, sehemu ya 4 ya mswada huu ambayo ndiyo ya mwisho inapendekeza masharti ya jumla. Katika sehemu hii, waziri mwenye dhamana anapewa mamlaka ya kutunga kanuni zitakazowezesha utekelezaji murwa wa sheria inayopendekezwa. Pamoja na hilo, sehemu hii ya mswada inaainisha makosa yanayoweza kufanywa na mamlaka inayopokea taarifa au watoa taarifa za uhalifu. Mheshimiwa Spika, kwa muhtasari, mswada huu unaweka utaratibu wa kutoa taarifa za uhalifu, vitendo vya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma, matumizi mabaya ya madaraka Na vitendo vingine vilivyo kinyume na sheria. Mheshimiwa Spika, kwa maudhui haya, mswada huu una mchango muhimu katika kukuza na kulinda misingi ya utawala wa sheria na utawala bora. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba bunge lako tukufu likubali kujadili na hatimaye kuupitisha mswada tunaopendekeza ili uweze kuwa sheria. Naomba nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kuwasilisha mswada huu muhimu kwa taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.